Mimi
Nianzie kwako kwanza wewe. Ili kwanza jambo tumefikaje hapa?
yani kwanza mimi naona
Hebu nani Nsajigwa, naomba mwekee vizuri dadangu hapa Mike, nimsikie vizuri. Tumefikaje hapa Feti kafikia pahala watu mnashabikia mchezaji kuumia?
yani kwanza kifootball, mpenda mpira na anayejua mpira, mshabiki wa kweli hawezi kufurahia kitendo cha mchezaji mwingine hata kama sio wa timu yake kuumia.
Okay.
Swala la Pacome kuumia, mimi mwenyewe ni mshabiki wa Simba na naipenda kweli, lakini imeniumiza kwa sababu watu walijua tu kaumia simple, lakini kumbe kaumia vikubwa.
Ndio.
Na Pacome ni mchezaji mkubwa, na hawa wachezaji wa design ya Pacome ni wachezaji ambao ndo wanatuongezea chachu katika hii ligi yetu ya hapa nyumbani, thamani.
Thamani kiujumla.
Yani huwezi kupata utamu wa Simba kuikashifu Yanga bila kuwa na mchezaji kama Pacome.
Pacome of course, yes, sahi.
Ni mchezaji ambaye msimu huu kazungumziwa sana na waongeaji wote, mashabiki wote wa timu ya Simba na wengine. Ni mchezaji ambaye alikuwa anawapa watu chachu ya kuisalandia timu ya wapinzani wake kwa kupitia mchezaji Pacome.
Pacome of course.
Sasa na endapo mchezaji kaumia na mpira, sio kwamba yeye atacheza tu Yanga.
Of course.
Of course sio kwamba atachezea tu Yanga.
Leo Zimbwe katoka Yanga ameenda wapi?
Leo Zimu kaenda Yanga,
Ametoka Simba ameenda Yanga. Chama ametoka Simba ameenda Yanga, ametoka Yanga ameenda Singida, Singida karudi Simba.
karudi tena Simba. Yes, karudi tena Simba. Mfano ameumia Aura. Kuna mtu pembeni atashangilia?
Hapana.
Libasi atakaumia, kuna mtu atashangilia?
Hapana.
Haiwezekani. Mimi sijafurahishwa na hicho kitendo cha mashabiki wengine kufurahia uumiaji wa Pacome. Sio Pacome tu, mchezaji yoyote. Hawa ni wachezaji ambao wanaikuza brand ya ligi yetu ya Tanzania.
Yote ya ligi yetu. Sasa.
Wanaikuza brand ya ligi yetu ya Tanzania. Ikiwa mchezaji yupo Yanga anacheza vizuri, tunapata sisi nguvu ya Simba kutafuta mchezaji mzuri zaidi ya yule ili tupate michuano pale. Kwa hiyo mchezaji kama yule endapo ataumia, ujue ladha ya mpira itakuwa inapotea.
Of course.
Huwezi kuweka wachezaji wote vimeo kwenye timu moja.
Inapotea of course. Of course, yeah. Lazima utafute yani kitu fulani special ambacho kikutengenezea brand ya ligi yako kukua.
Hatuwezi. Yes. Yes. Kwa hiyo Pacome ameitengeneza na brand msimu huu Yanga.
Of course, yes.
Ametengeneza sana brand kwa sababu tumemzungumzia sana Pacome.
Sana, yes.
Kila atakapoguswa ni Pacome. Tunajua kwamba huyu ni mchezaji mzuri, japo kuna sometimes tunatoa maneno ya ovyo.
Nzuri.
Pacome kiwango kimeshuka, ni ushabiki tu, lakini Pacome ni mchezaji mzuri.
Uhalisia
Yaani ushabiki tu wa hisia wa ndani ya moyo, lakini Pacome ni mchezaji mzuri na kuumia kwake mimi sijafurahishwa, imeniuma sana kwa sababu Pacome mwenyewe ni miguu yake.
moyo mzuri. Miguu yake of course.
Miguu yake ndio Pacome mwenyewe halisi, ni kwamba ndio kazi yake ile.
Na ana familia nyuma ambayo inamtegemea of course.
Na ana familia nyuma inamtegemea. Kwa hiyo inapotokea wewe mshabiki tu ambaye una mihemko ya kushabikia mpira alafu unafurahishwa na kitendo kile, inakuwa haijakaa vizuri.
Mwinuko. Tumefikaje hapa of course ya Ligawa?
Naam. Sasa katika ile sakata la Pacome kuumia, kwa mimi binafsi yangu nimehuzunika sana siku ile. Mimi Simba damu.
Umehuzunika. Yaani licha ya kuwa wewe ni shabiki wa Simba ila umeumia.
Afu Simba damu alafu mtu wa mpira. Na ile tukio mara kwanza kama la kawaida fulani.
Kawaida.
Alafu unajua kitu kama kitokea yani kibinadamu yani lazima kikuguse sana.
Of course, yes.
Kwa sababu hao wachezaji wanapambania maisha yao uwanjani na ndo ugali na kila kitu katika maisha yao.
Yes.
Sasa mtu anapoumia kazini, da bwana wewe acha, lazima roho inauma. Mimi Simba pale naeka pembeni usimba na uyanga.
Na
Tunaangalia hali ya mtu kiafya yake yani.
nimeona mapokeo ya mashabiki wengi wa Simba, baadhi ambao niliowashuhudia kwa wingi wao wapo against na wale ambao walikuwa wanafurahishwa kipindi ambacho Chama ameumia.
Ni sawa kwa sababu
Umeelewa? Yaani kwa maana ya kwamba wameumizwa na tukio la Pacome kama ninyi mnavyozungumzia, lakini wana relate tukio la hivi karibuni ambalo lilitokea Chama kuumia, afu kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga walionekana kufurahishwa na ile issue.
ndio.
Na walifanya ni kama sherehe tufanye.
Kwa upande wangu nataka nikujibu Mpogolo, umesikia? Mportugizi.
Ndio maana anauliza tumefikaje hapa?
Mportugizi, nisikilize Mportugizi. Simba na Yanga tuna utofauti mkubwa sana. Ulielewe hilo.
Of course.
Uelewa wetu mashabiki wa Simba na tofauti na mashabiki wa Yanga. Ulielewe hilo. Sisi mashabiki wa Simba, Simba hata kifungwa mara 10 mfululizo si hatuchoki kuja uwanjani. Sisi ni watu wa mpira. Kama sisi ni watu wa mpira ndio maana tumehuzunishwa na ile jambo. Waliofurahia sio watu wa mpira. Fatuma alimaliza kusema kwamba ukiwa mtu wa football lazima uwe unaumia na kitu kama kile, mwanafamilia wa mpira. Ila wasio kwa sawa na familia ya mpira watafurahia.
Mpira.
Kwa hiyo kuna baadhi yetu walifurahia ile tukio la Pacome, wale sio watu wa mpira, sisi watu wa mpira. Hauwezi kufurahia kitu kama kile. Hata ingelikuwa ndugu yako, kwa sababu una kipindi fulani hivi Ilitokea mdogo wangu kabisa, yani mdogo wangu kabisa, mtoto wa anko Tarik Seif Kiakala ashachezea Yanga.
Na Kiakala huko, yes.
Na dogo ni mshabiki wa Simba toka nazaliwa mdogo.
Toka nazaliwa yeye.
Nakumbuka katika uwanja wa Chandimu atakampiga mtu na kibao cha mbuzi kwa sababu Simba alifungwa tu.
Du.
Afu ajabu akaja akachezea Yanga na akanafanya vizuri tu.
Ukamkumbusha.
Nikamkumbusha chuma. Akamwambia hii we nini we? Nikamwambia fresh mdogo wangu haina shida, lakini alikaza fresh. Hata Jofu Master juu kama dogo alikuwa Simba damu, lakini pale yupo kazini. Sasa ikitokea naumia inakuwaje?
Ukazini of course.
Lazima uguswe kwamba yule ni binadamu yupo kazini, ni maisha ya watu.
Sasa.
Watu wapo kazini wanapambana.
Jeff Master, of course, we ni shabiki wa Young Africa. Kwanza ni miongoni mwa watu ambao walifurahishwa kipindi kile Chama ameumia.
Hapana. Kwanza mimi ni mtu wa mpira, Jofu Master. Na unajua kwenye ushabiki sisi tumegawanyika. Kuna mashabiki kawa, kuna mashabiki miemko na kuna watu wa soka. Sasa mimi kama mtu wa soka, yani hapo nimekupa tofauti.
Hiyo ni aina ya mashabiki.
Kuna wengine wamependa mpira juzi ametoka kwao, ndio ameanza kupenda mpira baada ya kuja Dar es Salaam. Kama sisi ambao tumezaliwa Dar es Salaam na mpira tumeucheza na tunaelewa umuhimu wa mpira ni nini na umuhimu wa mguu ni nini. Kwa hiyo mimi siwezi kufurahia Chama kaumia nije kwenye meki hapa nije.
Uliwaona mashabiki wenzio ambao uliona ile clip?
Na ndio maana ngakupa.
Ndio maana kuuliza uliiona ile clip.
Niliona. Na ndio wa kwanza alikuwa Mchome. Labda nikutajie hivi, alikuwa Mchome, hakupo ndo akina na Mandala ile alipigishwa shoti akaja analalamika kwamba walikuwa si walienda Mbinga, si Mbinga walikuwa nalikuwa hapo.
Mandala
Baada ya Chama kuumia, Pacome akatoka si nani akatoka Mchome.
Mchome.
Si walijirekodi wakawa anacheza, lakini yeye Mandala hakujua. Akakuta tayari ashapigishwa shoti, wakawa anashangilia kwamba nimefurahishwa kitendo cha kuumia Chama na nimependa.
Taja wote, taja wote. Mbona wanataja wa Simba tu?
Nisikilize, baadhi ni waona. Mimi niliwaona tu kwenye clip, kwenye video.
Uliwaona Kwenye ile video. Mwingine nani?
Walikuwa ni wengi. Alikuwa Mandala, alikuwepo Mchome na alikuwepo bado wengine ngoja wengine kisura mimi unajua kile kiklipu kilitoka kidogo kidogo.
Mwingine nani? Acha kigugumizi. Kisura kivipi?
Lakini mimi ninachotaka nikwambie ukweli blind ni kitu kimoja tu. Hili niliwaona walikuwepo.
Uliona watu wa Yanga? Uliona watu wa Yanga?
Kama Mchome si Yanga yule.
Mchome ni Yanga.
Yule Yanga kwa sababu huwezi kuwa Simba ukafurahia Chama
Ni Yanga.
Na
kaumia.
Kwa hiyo
muambie tutaki watatu.
Mimi naamini yule ni Yanga.
unanithibitishia Mchome ni Yanga. Ni Yanga.
Kwa sababu huwezi kuwa wewe ni Simba au mimi leo hii ni Yanga Pacome kaumia, nije kwenye mechi hii yani nifurahie Pacome na majeraha alipolazwa hospitali. Hivi kweli nakuja mimi Yanga kweli? Kwa hiyo mimi ninachokuzungumzia hapa nimekupa mashabiki aina hiyo tatu.
Watatu.
Kuna kawa, kuna shabiki mwemko na kuna shabiki mfia timu na kuna mtu wa soka.
Huyo kahawa ni wa namna gani?
Kawa si ndio hawa ambao wanaenda kwenye media wanaanza mtu anaumia anaanza kupiga kelele kwa sababu ukitoa mtu kuumia kuna maisha ya mpira baada ya mpira nje. Hivi Pacome mpaka sasa hivi mama yake, baba yake, mtoto wake, mke wake, wewe unafikiri mpaka sasa hivi mpaka wanajisikiaje?
Ndugu.
Au Chama alivyoumia mke wake, watoto wake, walikuwa wanajisikiaje? Naamini wanapiga maombi ya kumwombea Pacome arudi nini? Arudi kwenye soka kwa sababu yeye alikuwa ni kazini ndio, lakini mtu kuumia ukaja kwenye meki hii. Sasa mimi Chama akiumia nitamtaniaje mshabiki wa Simba? Au Pacome sasa hivi ametoka kwenye soka nitamtaniaje? Kwa hiyo yani, kwa hiyo kuna watu tofauti na mimi siwezi kuja kwenye mic nikazungumzia Chama kuumia nikafurahi.
Akazungumzia kuumia.
Nikitoa baada ya mpira Chama na maisha yake baadaye. Kwa hiyo mimi sifurahishi cha kuumia kwa sababu kazi ya Chama ni mguu. Kwa akishaumia yeye tena familia yake na maana haitopata tena ugali. Kwa hiyo mimi nakuja hapa kufurahia kwamba mtu akose ugali.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi ninachowashauri washabiki wa mpira, wa Yanga, wa Simba, kama yani umependa mpira, upende mpira, usiweke chuki kwenye mpira. Unajua kwenye chuki ndio kunaanzaga. Kwa sababu mchezaji akiumia, wewe ukafurahia, haikusaidii.
juzi
Hata uimba hapo uje Pacome kaumia nimefurahi, haikusaidii chochote.
Jof
Hata ukitoa pole ndo kama hivi Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweka mkono, umetoa pole. Kwa hiyo mimi ninachoomba kwa mashabiki wa mpira wote Tanzania, tuupende mpira na tuwajali wachezaji wetu. Wale ndio tunaofanya kutoa kiingilio. Mimi leo naweza kwenda kuangalia mechi ya Simba, labda anacheza na fulani, anacheza na JKT, au anacheza na Ruvu Shooting, au anacheza na Tanzania Prison.
Prison.
Mimi pale naenda kuangalia mpira mzuri, naenda kuonyesha ni Chama, anaenda kuonyesha ni Pesage, si ndio? Atatoka mshabiki wa Simba feti hapa, ataenda kuangalia mechi ya Yanga, anaenda kuangalia Pacome, ataenda kumwangalia Boka. Kwa hiyo sasa je, kaumia yeye ataenda kuangalia wapi burudani? Kwa hiyo tujifunze. Mtu anapoa kazini akiumia, mpeni pole.
Juzi
Usiende nje kushangilia kufurahi. Je, wewe unaonekana umetoka hapa mamako kapata ajali pa. Mtu anakuja anafurahia. Tutoe mambo ya mpira. Hivi wewe utafurahi nikikuta blind mimi nimepata mtoto wangu amepata majeraha, wewe unafurahia.
no.
Mimi nitakuona moja kwa moja ni mchawi. Yani ni mchawi. Kwa hiyo kama kuna tabia hizo wanaozifanya, mimi na hapa mimi siwezi kufanya hicho kitu wala nikashangilia hata nje ya mic. Anachokifanya hizo tabia sio tabia nzuri. Tupende mpira, tuache kuwa tunaleta porojo kwenye mpira.
Unashinda kwenye mitandao ya kijamii.
Sana sana.
Uliona baadhi ya viongozi wako wa Yanga wachache, inawezekana sio kwa stage ile ya mwisho waliposti ile juzi.
Nimeona kwamba
Nakumbuka kuna andiko moja nililiona,
wakiwa
Kuna mwandishi mwenzetu yule nani Mkeyenge alishare issue ya Keyekeh kumchezea madhambi. Nakumbuka Alassane Kante wa Simba Sports Club mechi dhidi ya Singida Isamuhyo. Mkeyenge alikuwa anazungumzia kwanza ana demand Keyekeh amwombe radhi Kante. Kitu ambacho of course ni maoni ya yeye mwenyewe mchezaji, either amue au la, ni ridhaa yake yeye.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini ile siku wakati ile tukio limetokea, niliona kuna baadhi ya watu akiwepo, nakumbuka Privadinho alishare kwenye mtandao wake wa kijamii. Akanaulizia issue ya kuomba msamaha. Akamwambia Mkeyenge, huyo naye ataomba msamaha saa ngapi wakati Makolo mmeaa kuposti video za faulo siku nzima, kuzuga mashabiki wake. Hivi unajua adhabu ya kumrukia mtu kwa miguu? Maana yake jamaa angekuwa amejilegeza tu, enka tungekutana naye 2027. Haya, hongereni kwa ubingwa wa kuchezewa faulo. Hili ni tukio ambalo of course linaonesha hapa Libasege anaonesha kadi ya njano, naye alicheza faulo kwa mchezaji of course wa Singida. Lakini mapema kabisa ikaonekana kwamba kuna faulo nyingine ambazo zilizotokea. Na nafikiri pia kuna video nyingine ambazo niliziposti zaidi Priva ambazo zinazoonekana kwamba yeye kwa upande wake haoni kama kulikuwa kuna faulo ambazo baadhi ya wachezaji wa Simba walichezewa, anaamini wamechezewa mpira.
Yeah.
Of course wale wachezaji wa Singida wamecheza mpira. Unajua kuna kucheza mpira afu na kucheza mwili wa mtu pia
Blind.
Sawa sawa.
kwa wakati mmoja.
Blind.
Lakini mimi faulo nilizoziona nyingi ambazo hata Simba waliposti kupitia peji zao za mitandao ya kijamii, nyingi zilikuwa zinahatarisha usalama wa mchezaji.
Yeah. Sasa hizo yeah, hiyo ndo na
Short and clear. Na ndio maana Simba kama unaona ile video walivyoiposti kwenye mitandao ya kijamii, waliposti katika mlengo wa kwamba ni kama wanahofia fainali ya tarehe 4 dhidi ya Azam.
hata yeah, niliona. Yeah. Yeah.
Kuna mipango imeanza chini chini.
Mapema kabisa.
Yaani unasikia?
Asubuhi mimi nimekutajia tu huyo.
Yeah, unajua nitania, nisikilize basi. Yeah.
Nimekutajia tu huyo ambaye niliona kama ambaye huyu ana followers karibu watu wangapi?
Yeah.
Ana milioni kama 2.3.
Yeah.
Sasa hao wanaomfuatilia ukawaaminisha kwamba hizi sio foul.
Mimi Simba niliwaelewa.
Tunaondokaje pale?
Simba mimi niliwaelewa. Nielewa kitu kimoja. Kwa sababu ile ni timu yangu.
Huyu anajenga anabomoa.
Nisikilize. Simba nilielewa. Kwa sababu Simba au anabomoa.
Nijibu, anajenga anabomoa.
Anayeponda au anabomoa. Anabomoa. Kwa sababu ukiona kitu chako kinaenda vibaya, mimi kuja hapa blind kulalamika ni vizuri. Simba baada ya mechi ya Singida kulalamika kwamba wacheza faulu. So wao tu si wenyewe, mbona mara kibao tulikuwa tunasema Azam tukicheza naye tukamia, anatuvunjia wachezaji. Hiyo sinatokea. Kwa hiyo ni tahadhari kabla ya hatari kitu alicho wanakifanya. Sio umeelewa? Tunarudi nyuma kidogo. Mechi ya dabi Zanzibar tulicheza na Simba. Alikuwa si Niliwemba akaenda kumcheza faulu nani? Job.
Dickson Job of course.
Baada ya hiyo aliingia kwenye mtandao wake Instagram na akaposti akampa pole sana Dickson Job, akaandika kwamba haikuwa makusudi, ni bahati mbaya, akuzamilia.
Hakudhamiria.
Na maana alionyesha nia kwamba huu ulikuwa ni mpira. Ukitoka juzi Wabi juzi jana alikuwa hospitali, alienda kumpa pole Pacome na wameomba, amepiga dua.
Pacome.
Yani ni kwamba kwa sababu unakuwa kazini, ni bahati mbaya hakuna nini, lakini sisi ndo tunayekuza hivi vitu. Mchezaji unakuta anakuwa anacheza, alikuwa yeye hajatarajia kwamba anaweza kumchezea rafu kama hii Pacome, na ndio maana ukitaka kuangalia baada ya rafu Wabi uliona kabisa, yani kwanza hakuwaza, analia yeye mwenyewe binafsi analia kabla sasa tujagundua. Sasa tukajiuliza analia kwa sababu ya kadi nyekundu ambayo alikuwa hatujaelewa.
Sababu gani? Nyekundu?
Baada ya kushuhudia ile tukio ndio tukaja kugundua yani mpaka anapewa kadi nyekundu yeye mwenyewe hakuiwaza, akawa anawaza maisha ya huyo mtu aliyemchezea rafu. Je, mimi ambao niko nje ya uwanja nakuja kwenye meki nashangilia mtu kuumia, hivi kweli nakuja?
Yes. Okay, Jofu Master of course amejaribu kushare na sisi pia maoni yake kiujumla, lakini nikukumbushe wewe ambao unaendelea kutusikiliza na kutufuatilia kwa kututazama kupitia TV yako pamoja na YouTube, bila kusahau pia Facebook page. Sasa huu ni msimu wa Sabasaba na ni wakati ambao kila Mtanzania husherehekea fahari yake. Sasa hii fahari yenyewe ni nini? Maana ni swali ambalo unaweza kujiuliza kwa sasa, na mnaijua fahari ya kuweza kujivunia na kuweza kuthamini na kuridhika pia na kitu chenye thamani. Hii ni jambo la msingi ambalo unapaswa kuweza kulifahamu, na leo fahari hiyo ni mtandao super wa Vodacom. Katika maonyesho ya biashara ya Sabasaba mwaka huu tumekuletea huduma kabambe kabisa za kidijitali na kuna huduma pia mbalimbali za M-Pesa pamoja na punguzo kubwa zaidi hasa kuhusiana na ishu nzima ya simu janja na router za kisasa. Hizi ni zawadi? Hebu fikiria, ni zawadi ama ni nini? Of course ni zawadi, lakini pia kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo vitakuwa vingi vya kuweza kukushangaza. Utajivunia ishu nzima ya kuwa na mtandao super wa Vodacom, na ukitaka pia kuweza kuingia viwanjani kuweza hakuna haja of course ya kuweza kuhangaika na ishu nzima ya foleni. Sasa nunua tiketi yako moja kwa moja kupitia Main app ya Sabasaba ndani ya M-Pesa Super App kwa matumizi yako yote ya mtandao Super, iwe ni kuongeza salio au kuweza kununua kifurushi, fanya kwa urahisi mno kupitia M-Pesa app. Na sio hivyo tu, tembelea pia banda la Vodacom ndani ya viwanja vya Sabasaba uweze kujionea huduma hizi na nyinginezo nyingi. Mtandao Super ni fahari ya Watanzania. Vodacom, pamoja tunaweza. 30. Mimi binafsi linanigawa katika pande tofauti tofauti. Inawezekana wanaofanya ni ishu za kiutani, utani wa jadi, ni ishu ya uelewa kuhusiana na haya mambo, ama ni ishu ya kutaka kumfifisha mtu aonekane kwamba injury zake zinaweza zikamotivate kwa upande wake kwa ajili ya kupambana. Tunaweka kwenye kundi gani hapa? Ni uelewa kwamba ndio changamoto?
Yaani ya changamoto mimi naona ni uelewa, kwa sababu kama wachambuzi wetu unakuta kwenye media unakuta mtu ni mchambuzi mkubwa na watu wanamwangalia wengi, anakataa kwamba faulu ya Chama au Libasi sio faulu, nyepesi sana, anaongea na kati ni faulu ambayo kama ya juzi ya Pacome, kama asingeumia vile pia kuna watu wangesema ni faulu nyepesi.
Uelewa. Kwenye media hiyo sasa. Anasema nyepesi. Ni nyepesi.
Lakini ni kwamba Mwenyezi Mungu kaonyesha, hususan hawa wenzetu wa upande wa pili waliongea sana kwenye michi yetu ya na Singida, wachezaji wetu waliumia, walichezewa faulu.
Ndio. Na Singida.
Kwa bahati nzuri hawajapata injury za kusema hizi ziwaweke benchi wasicheze.
Watu wakasema kwamba mnatafuta sababu.
Tunatafuta sababu mechi ya tarehe 4. Mimi nikasema mechi ya juzi ilivyoisha Pacome kuumia iliniuma, nikasema Mungu sio Asumani. Mungu sio Asumani kabisa, kawaonyesha kwamba kuna faulu simple mchezaji anaweza akaumia.
Simple.
Leo hii tuzungumzie ligi, tumemaliza msimu. Msimu ungekuwa unaendelea, hawana Pacome, wangejisikiaje?
Unaendelea. Sawa sawa.
Kama wanaona hii sio athari kwamba watu wanacheza faulu ambazo hazina msingi, alafu baada ya kuzikemea wanazidi kupotosha na mashabiki.
Kwa upande wako. Kuzikemea. Kupotosha.
Maana kuna mashabiki wengine wanafuata upepo.
Upepo, of course, yes.
Atakachoongea mtu ndo atakachokifuata.
Kuna mtu anamwamini Feti hapa.
Kuna mtu ananiamini mimi.
Atakachoongea Feti yeye anaondoka nacho
Kuna mtu ananiamini mimi. Hawa wachambuzi wetu pia kwenye mitandao wajiangalie sana vitu ambavyo wanaviongea.
Wanavyoongea.
Ndio wanashawishi sana mashabiki wengi ambao hawaelewi mpira.
Kwa hiyo kumbe hii issue sio mashabiki peke yao.
Wanapenda tu. Sio mashabiki peke yao, hata media.
Hata media kupitia kwa wachambuzi, yes, wanahamasisha hizo issue.
Mtu ni mshambuzi kabezi kwenye usimba sana. Mtu ni mchambuzi anabezi kwenye uyanga sana mpaka anatoa hisia zake. Hii inakuwa haipendezi. Kama unataka kuwa mshabiki, baki kwenye ushabiki.
Mshabiki, yes.
Kama unataka kuwa mtu ambaye kwenye media ni mchambuzi, baki kwenye uchambuzi, lakini usionyeshe hisia zako kwa mashabiki. Kuna mwingine anakupenda wewe, anaweza kuichukia timu kwa kulingana na wewe jinsi ulivyotoa zile cheche zako na hisia zako.
Sawa sawa. Ulivyo. Hisia zile. Of course, yes.
Kwa hiyo mimi naona hili swala tusibezi sana kwa mashabiki na hawa watu juu ambao wanazungumzia pia watu waangaliwe vizuri.
Kwa mashabiki peke yao, of course. Liga.
Nilikuwa nataka niongeze kitu kimoja hapo. Kumbukumbu zangu. Kuna mechi kati ya KMC na Dar es Salaam Young Africa, unaikumbuka ile mechi ya goli moja kwa tabu Okelo ile?
Goli moja ile, of course, yeah.
Kuna foul alicheza Ibra Bacca, afu yule mshikaji alienda hospitali miezi mitatu, sijui miezi miwili, aliumwa kama. Nakumbuka mshikaji kapata injury. Afu Baka aliendelea kucheza mechi, kamaliza hata kadi ya njano hakupata ile mechi. Unaikumbuka lakini na yule jamaa hajamzungumzia kama hivi kimya, kisi binadamu mimi nilianza kuumia pale. Japokuwa mchezaji wa KMC na ni Mtanzania mwenzetu yule. Kaumia Ibra Bacca acheza foul.
Baka naye Mtanzania lakini.
Baka ni Mtanzania mwenzetu vile vile. Lakini sasa referee hakutoa hata kadi ya njano yule mechi. Baka kaudunda kama na hata mechi ya juzi alipewa kadi ya njano ujue.
Inawezekana kuona labda tukio.
Baada ya kumuona yule ndo mguli akaona kumbe mbaya ile kaja kutoa red card.
Kumbe mbaya.
Si ndio?
Ndio.
Naikumbuka ile. Lakini watu tuzungumzie. Faulu unaweza kusema hii ya kawaida sana, ya kawaida, lakini huwezi kujua mtu apata madhara kiasi gani.
Ya kawaida. Ndio.
Ndio kama anavyosema Fatma pale, au sio? Kwa hiyo lazima sisi watu wa mpira wote kwa pamoja tuunganike tu kitu kimoja. Mtu anapoumia